Mkuu wa wilaya ya Kilombero Dunstan Kyobya amewaagiza watendaji wa vijiji, kata na maofisa maendeleo ya jamii wa tarafa na kata ndani ya halmashauri ya mji wa Ifakara na wilaya ya Kilombero kuwahamasisha na kutoa elimu kwa wananchi kushiriki programu ya siku 5 ya uhamasishaji, usajili na upimaji wa afya bure unaoratibiwa na Mfuko wa Bima ya Afya NHIF ili kubaini hali zao za afya na kupata msaada zaidi. Akizungumza leo Agosti 27 ndani ya soko kuu la halmashauri ya mji wa Ifakara alipotembelea utekelezaji wa programu hiyo inayojumuisha upimaji bure wa magonjwa ya shinikizo la damu, sukari, tezi dume, pia uchunguzi wa uwiano wa urefu na ufupi BMI.
Niombe meneja wa mkoa, hawa maafisa wa jamii hawa upate muda nao, kwanza waelewe somo, lakini cha pili wakawe wahamasishaji kwenye kata zao, ili zoezi lifanyike kabla ya Ijumaa, ili waweze kutoka hapo, basi wao wanakuwa ni mabalozi wangu katika kila kata zao kama wataalamu wa maendeleo ya jamii, na ndio maana nikasema leo wawepo katika maeneo yetu. Kaeni tu. Shughuli hii ya kutoa elimu itafanyika sasa mpaka Ijumaa kwa siku 4 mfululizo. Leo Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Katika kipindi hiki lengo letu ni kutoa elimu kuhusu bima ya afya, umuhimu wa kupima, na hii itafanyika katika halmashauri ya mji wa Ifakara. Nikuombe meneja wa mkoa, baada hapa twende kwenye halmashauri ya Mlimba ambao ndio inatengeneza wilaya ya Kilombero. Kwa viongozi wa soko na viongozi wote wa maeneo haya, wahamasisheni watu hao waje wapime hapa. Madaktari bingwa wapo hapa, kila mtu toka asubuhi kwa takwimu nilizopewa mpaka sasa saa 7 mchana watu 250 wamesha pima afya zao. Na katika wote waliopima, wengi wengi na baadhi wengi WAKUTWA na magonjwa ambao walikuwa hawayajui, tezi dume. Sasa katika kupima leo tu taarifa hazikuwepo, tezi dume tu watu 10 kati ya 250. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Hebu nyosha mikono. Mmesikia swala la tezi dume? Mmesikia? Kisukari watu 20 na magonjwa mengine. Ni huduma ambayo watu wetu wa NHIF wameanza siku ya leo, tuwapigie sana makofi. Kwa nikupongeze kwanza kwa kuchagua Ifakara wewe na timu yako, lakini kwa kushirikisha wadau mbalimbali ambao kwa umoja mnakuja kuchagua na kuelimisha kuhusu afya zetu. Wakiwa wanapima hapa walipii, kweli sio kweli? Ni bure kwa wote ambao katika eneo la Ifakara, Mlimba, wanakatiza waenda Malinyi, Ulanga, pata muda, pitia hapa leo, kesho, kesho kutwa mpaka siku ya Ijumaa. Wewe na familia yako na changamoto, pitia hapa mpime. Huwezi kujua ukapata taarifa ambayo itakusaidia katika afya yetu. Hakuna zawadi nzuri kama uhai.
Kwa upande wake, meneja wa NHIF mkoa wa Morogoro Mbala Shitindi amesema katika siku ya pili ya utekelezaji wa programu hiyo kwa kushirikiana na kituo cha afya cha Ifakara Kibaoni na wataalamu wa halmashauri ya mji wa Ifakara wamewahudumia zaidi ya wananchi 250.
Na tangia tumeanza zoezi hili tumeweza kupata wananchi zaidi ya 250 ambao wametembelea banda letu kwa siku hizi mbili, na zoezi hili linaendelea mpaka siku ya Ijumaa. Lakini pia tumeweza kupata wananchi mbalimbali ambao wamekuja kupima afya zao. Tumekuwa na zoezi la upimaji wa afya, na katika upimaji huo basi tunafanya upimaji wa sukari, tunafanya upimaji wa blood pressure, shinikizo la damu, lakini pia tunafanya upimaji wa uwiano wa uzito na urefu, kwamba mwananchi urefu wake, basi kwa urefu wake tunamshauri ni uzito gani ambao anatakiwa awe nao ili afya ikae vizuri. Lakini mbali ya masuala hayo, tumekuwa na vipimo pia mbalimbali, vipimo vya moyo, vipimo vya mapafu, lakini pia tumepima masuala ya tezi dume. Kama unavyofahamu, tezi dume, hasa saratani ya tezi dume, imekuwa ni moja ya changamoto kubwa sana kwa akina baba. Katika zile saratani, basi ni moja saratani ambazo zinaongoza kwa upande wa kina baba kwa changamoto ya tezi dume. Na katika upimaji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwamba tumeweza kupima wananchi 125 hadi hivi sasa, na katika wananchi hao baadhi ya wananchi Ambao wamebainika kuwa na changamoto, wananchi 15 wamebainika na changamoto ya kisukari ambao walikuwa hawajitambui kama wana changamoto ya sukari, lakini tunao wananchi 51 ambao walibainika kuwa na changamoto ya shinikizo la damu. Pia wananchi 10 ambao wamebainika kuwa na changamoto ya tezi dume ambayo inahitaji uchunguzi zaidi. Tumebaini pia wananchi wawili ambao walikuwa na changamoto ya mapafu kwa maana ya mfumo wa upumuaji, lakini pia wananchi wanne ambao walikuwa na changamoto ya moyo. Kwa hiyo unaweza kujionea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba bila zoezi hili wananchi hawa wangeendelea na maisha yao wakiamini wao hawana changamoto, pengine changamoto zingekuja kuwakuta zikiwa katika hali mbaya zaidi ambayo matibabu yake yangekuwa tatizo kubwa. Lakini kupitia huduma hii ambayo imefanyika mahali hapa, maana yake wananchi hao wameweza kunufaika na wakaweza kupata msaada ambao unawasaidia kupata tiba zaidi. Wananchi hawa wote wameelekezwa kwenda kwenye hospitali zetu zilizopo maeneo haya jirani, hospitali ya St. Francis pamoja na Good Samaritan na vituo vingine vya serikali, ili waweze wakahudhurie kwenye kliniki za magonjwa husika ambako tunaamini watapata msaada mkubwa.
Mpiga picha ni Wycliffe Willy Mutayoba, mimi Ismail Kawambwa. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, Habari Leo _TZ, pia Spoti Leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.
Nimetafuta krimu lakini zote zimedunda we, mala kalalaiti, mala koko papue, mala na vitubu we, umekuwa kama yani kiburu.